Katika jina la Yesu wakati huu ambao Mungu ametuwezesha kwa siku ya leo. Ninashukuru sana katika jina la Yesu kwa maana Mungu ndio mweza wetu. Kama sio Mungu hatungeonekana leo katika jina la Yesu. Na katika wale ambao ni watazamaji, watumishi wa Mungu, wale tulikuwa nao jana, najua ya kwamba Mungu anazidi kutenda mambo makubwa, na ninajua Mungu anazidi kupanua mipaka katika sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Kenya, ya kwamba hata nchi za nje ambao wanazidi kutazama ya kwamba kama sio Mungu hatungekuwa jinsi ambao tulipo katika jina la Yesu. Kwa hivyo leo niko na mambo kadhaa ambao dakika chache sana nimeweza kupata leo mgeni ambao ni mtumishi wa Mungu pia akiwa mahali hapa. Naomba tu kidogo kabisa, hatutachukua muda ili nikaweze kuchangia ile mazungumzo yetu ya jana pia ya kwamba kuhusu katika ile mapito ambao watumishi wa Mungu wanapita, wanapitia hali ngumu ya kimaisha, wanapitia hali ya changamoto ya huduma ambao nataka kwamba tukaweze kuchangia na kuweza kuuliza mambo kadhaa. Kwa hivyo najua ya kwamba ni wakati huu ambao nataka kualika, nialike mtumishi ambao ni mgeni wetu wa siku ya leo akaweze kutambulisha anaitwa nani, na katika pale ambapo ametoka pia ni kitu ya maana, na pia na haya yote wakati ambao Mungu amempa nafasi na akamekombolewa na damu ya Yesu, amemcha Bwana kwamba Mungu ndiye mtetezi wake, ya kwamba hajaacha Mungu, amekimbilia Mungu. Na katika hii hali ya maisha ambao tunaoongelea siku ya leo, yeye anaweza kuiona vipi ama amepatana na mambo kadhaa aina gani ambayo anaweza kukuimisha wewe ambao unaotutazama mahali hapo katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, karibu. Mungu anakupenda sana, ndio maana leo nimepata nafasi at least tukaweze kuongea katika hii njia moja kwa moja kuhusu hii mapito ya watumishi wa Mungu. Naona kweli mtumishi, wachungaji wanapitia sana, manabii wanapitia sana katika hali ya kindoa, imeleta changamoto kubwa, na leo hivi unaona kwamba wengine wameacha makanisa, wameuza vitu, wamekimbia, wameacha washirika kupitia tu katika ile hali tu ya changamoto ya ndoa. Sasa sijui ya kwamba mtumishi unaweza sema namna gani katika hiyo hali, ni jambo ambao ni ya kawaida ama ni kitu tu ambao kimetokea? Unaweza kutuambia mtumishi wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mchana wa leo nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Yes.
Naitwa Ng'ang'a kutoka kanisa la CJCC Church kule Huruma, na Yesu ni Bwana.
Yes. Amen.
Mimi ni mzee.
Ndio. Amen.
Jana nimeoa, niko na mke na watoto wawili, na Yesu amenineemesha katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hii mambo ya ndoa na changamoto za ndoa, hakuna mambo mageni mbele za Mungu.
Amen. Yes.
Ni marudio tu kwa sisi wanadamu, lakini kwa Mungu hakuna jambo jipya, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, na ndoa, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe katika bustani la Edeni.
Yes. Yes. Aha. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Mungu akasema kwamba na sio vema mwanadamu akaishi peke yake, ndiposa akamuumbia msaidizi.
Yes. Aha.
Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu ya kwamba mke na bwana wakapata kufurahia katika ndoa yao, kwa sababu ndoa imetoka kwa Mungu mwenyewe katika neno lake.
Yeah. Eh. Yes. Yes. Yes.
So hii hali ya shida za ndoa ni mambo ya kawaida tu, bali hakuna jambo geni.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Maana maandiko yanasema kwamba wakati ambako kuna shida kama hizi za ndoa, ila upungufu wa pesa ama upungufu wa kazi, ni wakati ambapo wanandoa wanastahili ku exercise their faith in God na kujua kwamba katika ndoa ni shule ingine, ni another class.
Eh. Yeah. Ndio. Yes. Yes. Ni shule ingine.
Kwa hivyo ni vizuri kuamini Mungu katika hali ile, ili Mungu akazidi kuonekana katika ndoa katika jina la Yesu.
Yeah, yeah. Yes. Ndio. Amen.
Amen.
Amen sana. Na mtumishi wa Mungu ya kwamba ndoa ni sio jambo geni. Ilianza kutoka mwanzo shamba la Edeni, ndoa ilianzia hata kuharibika mahali pale, wakati ambao Adam na Hawa kinapotazama ya kwamba pia waliweza kugeuka katika ile sheria ya Mungu wakaweza kupita. Si unaona sasa? Lakini tunapozidi kuangalia ya kwamba bado kuna hiyo shida kubwa, kwa sababu inapata kwamba kwa asilimia mingi ya kwamba watumishi ndio unaona kama wanapitia, lakini kuna kitu kinakuwa kigumu ambao hawawezi ongea. Unapata kwamba mtumishi wa Mungu ako mahali pale anaumia, anateseka katika hiyo hali, lakini hawezi kuingia ama hawezi kusema. Sasa sijui kwa kwamba ni kuogopa, wanaogopa ama ni Ni ile tu hali ya kwamba wakinapotazama kwamba ajiombee tu peke yake. Sijui unaonaje ama unaweza changia namna gani?
Kawaida katika jambo hilo, what I can say ni kwamba mara nyingi watumishi wa Mungu, maybe kwa sababu ya kiwango ambacho Mungu amemweka, wanaona kama ni aibu kwenda kwa mtu mwingine na kuwafungulia moyo.
Yeah. Mm. Yes. Uh-huh.
Wanaona kana kwamba watajikosea heshima mbele za wanadamu, bali sio vile.
Yes. Mm-hmm.
Maana ukisoma katika kitabu cha Yakobo, neno la Mungu linasema ya kwamba na mkawe watu wa kufunguana moyo mmoja na mwingine, ili mkapate kupona na ya pili kusamehewa.
Yes. Eh. Yes. Yeah. Amen.
Na neno la Mungu linasema kwamba zile dhambi ambazo mnakiri kwa kinywa chenu, hizo dhambi mnasamehewa na Mungu Baba aliye juu mbinguni.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu hupenda sana sana mtu ambaye ako na moyo mweupe wa kufunguka, ndiposa ukapate kupona na kusamehewa dhambi na makosa.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Amen.
Amen.
Okay, basi hiyo shida ambayo ya kwamba ndio ya kwamba ni ngumu sana mtumishi wa Mungu kuambia mwenzake ama kubeba huu mzigo ili akaweze kwenda pale akasema ya kwamba mimi hakika ninaumia. Imeweza kuleta changamoto kubwa ama imeweza kuleta mambo mingi sana katika hata kazi ya Mungu. Unakuta kwamba mtumishi wa Mungu akiwa mahali pale, yeye amepatiwa kazi na Mungu, lakini hapa kanisani anastahili kuhitimisha na pale pia nyumbani anastahili kutoshelesha. Sio, unaona sasa? Kwa hivyo hizi jambo mbili kama wanawake wawili ambao ni lazima atimishe kwa wakati mmoja. Sawa sawa. Lakini unapata kwamba kupitia katika hiyo hali, wengi wao nimeweza kutazama, nimeweza kuongea nao kwa sababu kilio chao kimeweza kunifikia, na hakika naomba Mungu azidi kutenda katika jina la Yesu. Unapata kwamba wanalia sana ya kwamba shetani pia utembea ama ukamata wake zao. Unaona? Ukamata wake zao mpaka hadi wanavunja moyo wa ile kazi ya Mungu ambayo iko ndani pale. Unakuta kwamba sasa huyu ndiye anakuwa kwamba ni sindana nao dunga mtumishi wa Mungu mahali pale mpaka hadi anashindwa kutekeleza ile majukumu yenye amepewa na Mungu ili kanisa Mungu iweze kupata kupona. Sio unaona? Kwa hivyo hiyo shida ya kwamba imeweza kuwa imeenea sana, na umepata kwamba wengine wameacha kusimama na Mungu vizuri, na mtu ametoka katika hali ya kazi ya Mungu mpaka hadi akatelesa akaingia katika mambo mengine. Ndio unapata kwamba mwingine ameacha ameoa bibi mwingine. Sijui kama hiyo kitu mi kwangu naona kama haikipendezi sana, lakini ni ile kwamba ni kwa sababu umesema hawafungui moyo, wanaona kwamba ile kazi ambayo umepatiwa pale hao wanaweza kuwa wataonekana kuwa watu ambao sio wa kawaida. Lakini ikiwa kama mtu anaumia, wewe ni mgonjwa, leo umekuja mahali hapa mtumishi wa Mungu, na ukikuja mahali hapa ukaweze kupata kupona, utawezaje kupona kama hujaweza kutoa kila ambacho kiko ndani ya moyo wako?
Jambo la muhimu kujua ni kwamba neno la Mungu linasema kwamba hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Yes. Yeah. Yeah, man. Unajaribu kuliko uwezo wako.
Yeah. Kwa hivyo ukijua vile, whatever happens in your life ni kwamba nimesema kwamba ni marudio, na Mungu anaachilianga hali fulani ifanyike kwako ndipo ukaweze ku-exercise your faith in him ama in God.
Yeah. Mm. Yes. Ndio. Ehe.
Kwa hivyo ukijua kwamba utajaribiwa kuliko uwezo wako, then unajitia moyo.
Ndio.
Mtu wa kwanza ambaye anatupatia nafasi nzuri ya hali ya ndoa katika matatizo ni Ayubu.
Yes. Mm-hmm.
Ayubu alipojaribiwa na mali yake na vitu vyake vyote, hata mke wake alimsaliti kwa sababu ya kumwambia kwamba alaani Mungu ndio akufe, Mungu amuue.
Yes. Ndio. Yeah, yeah.
So ukiangalia hii conversation ya Ayubu na mke wake, unapata kuona ya kwamba wakati ule ndoa ya Ayubu haikuwa katika amani, katika kusimama, sababu ya hali ambazo ilikuwa imepata Ayubu, kupoteza mali, kupoteza watoto, mifugo na kadhalika, mpaka mke wa Ayubu akamsaliti, akamkana, akamwambia laani Mungu ama tusi Mungu uawe.
Mm. Ndio. Yes, yes. Yes. Ndio. Ehe. Yes. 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 Ndio.
So ndoa, mashida za ndoa zijaanza na sisi, lakini habari njema ni kujua kwamba kwa sababu kuna yule aliyetutangulia katika mambo haya ambaye ni Kristo, ambaye alizaliwa kama mtu na akapitia mateso na dhiki na akashinda.
Ndio. Yes. Mm. Yes. Ndio. Yes.
So na sisi tunashinda kwa sababu ya kuwa na tumaini.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna venye unaweza kujaribiwa kuliko uwezo wako ukiamini Mungu.
Ndio. Mm.
Maana Yesu anasema kwamba katika mambo yote msifadhaike mioyoni mwenu, bali mumwamini Mungu na muamini pia na Yesu, kwa maana nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kwa hivyo tutashinda katika ndoa, tutashinda katika matatizo ya kila siku tunapomwamini Mungu na mwanawe Yesu Kristo.
Yes. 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 Mm. Amen.
Amen.
Basi wewe ambao unaotazama mahali pale katika jina la Yesu, ya kwamba ndoa ndio imeleta changamoto katika hali ya huduma ya Mungu ambayo imefanya hata watumishi wengi ambao wamekata tamaa, wengine wameacha Hata kumtumikia Mungu ni kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu, ya kwamba kila ambao wanaopitia mali nyumbani mpaka wanaona kweli ni heri waachane na hiyo mzigo nyumbani ama waweze kutumikia Mungu. Na pia nimeweza kutazama ya kwamba kuna wengine ambao wameweza kuamua, wametoa uamuzi wao ya kwamba heri waachane na ndoa lakini waweze kumtumikia Mungu. Lakini naona kwamba mtumishi wa Mungu itakuwa ni hali ngumu, kwa maana iwezekani ya kwamba hii kazi ambayo Mungu amekupatia uweze kuacha ndoa yako ukuje kutunza kazi ya Mungu. Sasa utawezaje kutunza kazi ya Mungu kama ile yako ilikuwa imekushinda? Hiyo kitu unaona kwamba haileti sangwe na haitakuwa kitu ya kawaida sana, mtumishi.
Ni kweli mtumishi wa Mungu, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba mtu yeyote anayetamani kumtumikia Mungu katika shamba lake, kwanza aonyeshe ukakamavu wake katika nyumba yake, ahifadhi jamii yake na kuitunza vizuri.
Yes. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yes.
Na maandiko ya Mungu inasema kwamba kama kuna mtu anatamani kufanya kazi ya ukuhani, awe na mke mmoja.
Yes.
Mungu anakupatia instructions ama mwelekeo, na pia uhifadhi nyumba yako ndiposa ukapate kupata kibali kule katika kazi ya Bwana.
Moja. Yes. Ndio. Yes. Amen.
So hakuna shortcut katika kazi hii.
Yes.
Hauwezi ukafanya kazi ya Mungu kama kwako kumekushinda.
Yes.
So you have first of all to conquer yourself, ama mahali uko, ndiposa Mungu akupe kibali kule nje.
Yes. Amen.
Maana injili inaanzanga Yerusalemu.
Yes. Yes.
Yerusalemu ni katika ndoa yako.
Yes.
Ukishashinda katika ndoa, then Bwana atakupa kibali cha kuhudumia watu wake.
Yes. Amen. Muda usiokuwa mrefu tutaweza kurejea tena ili kuweza kuuliza mtumishi wa Mungu mambo mawili matatu, ndiposa tukaweza kukamilisha katika jina la Yesu. Natumaini ya kwamba unazidi kuitazama na kuona kiundani ya kwamba katika hiyo hali ambayo tunaozidi kupitia sio wawili wala watatu, ni wengi ambao wanazidi kutafuta njia ili waweze kusimama vizuri katika ndoa zao. Na pia atakalorejea ataweza kutuambia kwamba katika yeye kuona kwake katika kupitia katika hali ya nyumba na hali ambayo amepitia, ndio maana leo ako na ujasiri leo hata akiongea naona kwamba ako na ujasiri ya kutosha. Tuwe wavumilivu. Kwa hivyo najua tutaweza kurejea ili akaweze kutia moyo, na wewe ukiwa mahali pale uweze kuwa na moyo kabisa, usimame na miguu miwili ya kwamba kama yule ambao alipitia, lakini kwa nini hata mimi nisiweze kupitia? Dakika ya kupitia kuna ushindi. Sinajua iwe kwamba baada ya dakika kuna ushindi. Hata ukipitia katika hilo hali ngumu, Mungu atakuja kwa mtetezi. Ndio uweze kuweza kurudi tuweze kujua ya kwamba angalia hata mwenzangu ambao ni Samson pia alikuwa nayo hali hiyo ngumu. Sio sana. Kwa hivyo hii mapito tutaweza kuiongelea kidogo tu ili tuweze kujua ni ipi ambayo imekupata wewe ambao unaotutazama mahali pale, mtumishi wa Mungu, na kama hawa watumishi wanaweza pitia hivi, na kumbe na wale ambao tunaolea hao wanapitia hali gani, na tunawezaje kuwasaidia ndio waweze kusimama ili wasiweze kulia kila wakati vile imepata malalamishi, wakikuja mahali hapa wakilia kila siku, ili malalamishi iweze kuisha katika jina la Yesu. Kwa hivyo muda mfupi mtaweza kurejea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.